Kubwa, Mwenyezi Mungu mkubwa, nimeamka salama na niko hapa. Kitu maalum kilichofanya watu wote tukusanyike hapa siku ya leo ni kitu kikubwa sana sana sana, kwa sababu watu kama ambavyo wananifahamu mimi ni Chino, nimeanza katika kudance, nikaingia kwenye music. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Leo hii nipo kwenye hatua nzuri ndani ya miaka 3 tu, na nyenyewe mkiwa kama mashahidi, baadhi ya watu wengi wakiwa wakishangaa, watu wengine wakiwa na sitofahamu, lakini yote kutokana na ubora wa kazi ninayofanya, lakini pia najua biashara yangu nailenga wapi, na mi binafsi najua nalenga wapi biashara yangu, na ndio maana nyimbo zangu kwa mtu mzima unaweza usielewe, lakini mimi nina watu wangu ambao najua wao nikiwa kwenye show lazima wajae. So right now nimefika katika level nzuri, nimefika kwenye level nzuri ya kimziki, lakini ya kimaendeleo. Nikiwa kama kijana ambaye vijana wengi wananiangalia na kunitegemea, na wengine wakiwa wanaamini wanafanikiwa kupitia mimi, ambao wengine wako nyuma yangu wananiangalia na kunitegemea kwa kila kitu. Nikaona ipo sababu ya kuendelea kufanya vitu vikubwa, ikiwa mmoja wapo ni hii ambayo niko mbele yenu leo hii. Mambo yapo kama mawili makubwa. Cha kwanza, siku ya leo ni siku ambayo tutazindua tarehe rasmi ya EP yangu. Lakini pili, hiyo EP itazinduliwa wapi? Hiyo ndo sababu kuu ambayo imetukusanya leo hapa. So ninayo tarehe nzuri ambayo nimeplan kuweza kuzindua EP yangu kwa ukubwa, ikiwa kama EP yangu ya kwanza. Mimi sijawahi kufanya album, sijawahi kutoa hata EP kwa miaka yote hii ambayo nafanya muziki tangu nimetoka. So hii ni EP yangu ya kwanza na ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, na ndio maana nimeweza kukifanya kwa ukubwa na kuwashirikisha watu wote ambao mnatuona hapa siku ya leo. So ninachoomba kwa mtu yeyote ambaye anayesikia, anayeona sasa hivi, awe mmoja wapo wa kujiunga na kuweza kusupport hichi kitu na kunisupport mimi, mtoto ambaye nimetoka mtaani, mtoto wa kimaskini ambaye nimeweza kupambana, ni ambaye nilishindwa kulialia na kuomba kwa watu, nikaona nitumie akili alonibariki Mwenyezi Mungu, nguvu, maarifa na uwezo na kipaji kuweza kufika hapa nilipo leo hii. Na yote na yote, nashukuru wote waliohusika katika safari yangu nzima nzima ya mafanikio tangu nikiwa dancer mpaka nilivyo grow kwenye music, kwa sababu ni wengi, ni wengi, siwezi kutaja mmoja mmoja, ila naweza kusema kwa pamoja na washukuru wote waliohusika katika mchango wa mapambano wa safari ya Chino Wanaman mpaka kufikia hapa. Nawashukuru kutoka moyoni. Na EP iko na ngoma nyingi kali, EP iko na ukubwa wa hali ya juu, na sidhani kama yoyote ambaye atapata bahati ya kuisikia EP hiyo atajilaumu na ataona kwamba Chino bado kimziki, kwa sababu ki movement, ki dance nimefanya vizuri, movement zangu nimezifanya vizuri. So right now kuanzia mwaka huu mwishoni na mwakani ni time pekee ya kuweza kuonyesha kipaji changu kingine cha mziki na watu kuweza kuelewa mziki wa Chino na kumfahamu Chino ni yupi, Chino kwa nini amekuwa ameingia kwenye mziki. Watanipata kupitia sasa hivi kwa sababu umo sasa nimeamua kufanya mziki. Kwa hiyo mimi niwaombe watu wote walipokea kwa mikono miwili ili jambo na wanisupport, ukizingatia waandishi wa habari, ukizingatia watu wote ambao wamezunguka kwenye industry, kaka zangu, wasanii, mabradha zangu, au sio bwana, washikaji zangu, marafiki zangu ambao wanajua naishi nao vizuri, wajitokeze na kunisupport kwa moyo mmoja ili tuweze kulikamilisha hili jambo kwa ukubwa na mwendelezo, au sio? So niliona si kitu pekee muhimu cha kukifanya katika EP hii katika wakati huu ni kuifanya nyumbani kwetu nilipozaliwa. Mimi nimezaliwa Morogoro, Ifakara, mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ifakara, ni Mpogolo, Wa Mahenge, lakini pia nimechanganya na Waluguru, lakini pia Wandamba. Kwa hiyo ukoo wangu ni mkubwa, ukoo wangu ni mtambo, ukoo wetu ni mkubwa. So nimeona ni baraka na kitu kizuri na kitu chema niweze kwenda kuzindua EP na marafiki zangu ambao nilicheza nao, nilosoma nao, kwa sababu mimi nimekuja Dar es Salaam nikiwa darasa la 3. So nimeona kitu pekee na nikaomba management yangu iweze kunisikiliza kwa kuweza kuichagua hiyo siku tarehe 28 kwenda kuzindua EP, kusikiliza na kufurahi na kupafanya kuwe sikukuu, kwa sababu hatujawahi kufanya, au sio? So hii ni baraka, na nachomshukuru Mungu nimeshirikisha na kaka zangu kutoka Morogoro na brother Bele 9 watakuwepo, wakina brother Stamina na wasanii wengine wengi ambao watatoka nao Dar es Salaam, lakini pia wataruhusu watu ambao kama nilivyosema mwanzo, marafiki zangu, watu niliowahi kuishi nao vizuri, tutakuwepo pamoja. Naomba niishie hapo kwa protocol nilizopewa na viongozi wangu. Kama kuna lingine nitarudi tena baadaye.